Subscribe kwenye akaunti ya Cute Flora. Please subscribe hapo kwenye alama nyekundu imeandikwa subscribe na ushike alama ya kengele kila ninapopost video uwe wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dole gumba kama hili la kwangu, usisahau kucomment, kuleta mrejesho na kusema maoni yako, kipi ambacho wewe unaona kuhusu video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Vifaa ambavyo nitavitumia ni kisu, ndimu. Nadhani mtakuwa mnaona kisu, ndimu pamoja na chumvi ya mawe. Nitawaelekezeni inafanya kazi gani na iko ina mambo gani katika mahusiano na katika kila kitu ukitumia chumvi pamoja na ndimu. Kwanza kabisa, ukitumia chumvi pamoja na ndimu itakufanya mahusiano yako yawe mazuri. Pia itakufanya wale ambao mnazungushwa zungushwa, wale mnazungushwa zungushwa leo si utaolewa leo, si utaolewa kesho, mambo yani uolewe mapema. Pia itakusababisha uwe na mvuto, yani upate kusimamishwa njiani, yani uonekane hata unapopita uonekane hata ofisini, kila mtu akuone wewe. Pia itakusaidia katika biashara zako kuleta ule mvuto wa hali ya juu. Kwa hiyo inafanya kazi nyingi sana. Wale ambao mnazungushwa ndoa, hakikisha unatumia dawa hii, ni nzuri sana. Wale ambao mahusiano yenu sio mazuri, hakikisheni mnafanya hii kitu, maana inasaidia sana. Kila dawa inapatikana katika jiko lako wewe mwanamke. Sasa sijui bado unatafuta nini kwa waganga. Unachotakiwa kufanya sasa, tafuta ndimu kama hizi. Katika ndimu kama hizi za kwangu, hakikisha ziwe ndimu 7. Mimi nimekuja na ndimu 4 tu hapa, lakini wewe hakikisha ndimu zako zinakuwa 7. Na hakikisha hautumii ndimu ambayo ni ya maji, unatumia ndimu kama hizi ambazo mimi nazitaka mimi. Hakikisha unapata pure chumvi ya mawe, yani chumvi ya mawe ambayo ni nzuri kabisa. Jinsi ya kutumia: chukua ndimu yako kama hii, ikate. Umeona jinsi ninavyoikata? Ikate kwa urefu. Itakuwa hivi, kisha ikata itakuwa hivi. Ukikata kwa urefu lazima utakatia huku, yani sehemu itakuwa hivi. Ukikata kwa upana itakaa hivi, lakini wewe unatakiwa ukate kama hivi nilivyokata ya kwangu. Kata mpaka mwisho. Rudia tena kukata, yani iwe vipande vinne, yani isiwe vipande viwili peke yake, iwe vipande vinne. Haya, nimeshapata vipande vyangu vinne hivi hapa ambavyo nitavitumia. Vipande viwili vya vinne. Kwa hiyo ukitumia ndimu 7 itakuwa na jumla sijui ya vipande vingapi. Wewe mwenyewe utahesabu. Yaani ndimu kama hizi ziwe 7, alafu unazikata katika vipande vinne vinne. Yaani unaikata kama jinsi hivi nilivyokata mimi hivi. Hivi. Ukimaliza hapo sasa unachotakiwa kufanya, ukimaliza hapo chukua maji yako kama hayo ya kwangu mimi. Hakikisha hautumii ndoo ya rangi nyeusi kama ninavyoelekezeni mara kwa mara. Itakusaidia sana wewe kuwa na mvuto wa hali ya juu, na kama mahusiano yako hayaeleweki pia itakusaidia. Alafu pia itasaidia sana wale wenzangu na mimi, wale ambao kila siku wanazungushwa ndoa lakini ndoa haiwi. Alafu pia katika biashara zako, katika mambo yako na kufanya nyota yako iwe vizuri. Unachukua ndimu zako ambayo itakuwa ni jumla ya vipande kadhaa ambavyo fanya 4 mara 7. Yaani vipande kama hivi viwe mara 7 ndio unavichukua unavidumbukiza kwenye maji. Ukishavidumbukiza kwenye maji, unapima, unachukua chumvi yako ya mawe ambayo chumvi ambayo natumia mawe ni hii hapa. Pima kiasi ambacho unahisi kitafaa, lakini pimia kiganja na iwe, mimi siwezi kutumia kiganja, kwa hiyo pimia kiganja. Hakikisha umeweka chumvi ya kutosha ambayo inakuwa imejaa kiganja kama hivi, ndio unamimina katika maji yako. Mimi nimetolea tu mfano.
Subiri kwa dakika kadhaa, yani tunasubiria mpaka pale chumvi itakapokuwa imeyayuka. Alafu chumvi ikiwa imeyayuka, unasubiri muda ambao mwezi umejaa, yani muda ambao mwezi uko mzima kabisa, yani mwezi haujajikata, yani haupo nusu, mwezi uko mzima. Unaenda zako nje, unaoga maji yako, unasema kabisa, yani umetoa, unataka kuwa na mvuto, mahusiano yangu mazuri, na huyu niliokuwa naye awe na malengo na mimi, na yote alioniahidi ayatekeleze. Hata kama una biashara unasema nataka biashara yangu iwe nzuri, nataka hivi na hivi, nataka nipate hichi, nataka nipate hichi, nataka nipendwe ninapopita kila sehemu nitakapokuwa, nionekane mimi tu. Unakuwa huku na huku umekaa kwenye kigoda huku unajimwagia kwa kutumia mikono, usitumie kopo. Unajimwagia kwa kutumia mikono na unatakiwa uanzie juu mpaka chini. Hakikisha unavizia kipindi kile mwezi ukiwa uko mzima, na utumie kwa muda wa siku 7 au siku 3 pia inafaa, sio mbaya sana. Na ukishatumia uje utuletee mrejesho hapo chini kwenye comment section, kitu gani ambacho wewe umekiona na kitu gani ambacho wewe umekisikia kuhusu chumvi ya mawe pamoja na ndimu zetu 7. Hilo ndio somo la leo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kucomment. Napokea matangazo katika channel zangu na napokea pia wale ambao wanataka kuni sponsorship, napokea pia katika channel yangu. Nawapenda sana, tunaona video inayokuja.